Mwendelezo wa malumbano makali katika Lebanoni yanazidi kuwa makali kweli kweli, huku mashinikizo kutoka nje yakizidi, hasa kutoka kwa Marekani kwa mwakilishi wake Tom Barrack, lakini mashinikizo ambayo Israel amekuwa akiyatoa kupeleka kwa Marekani na Marekani akiyarejesha kwa Lebanoni, lakini ushawishi wa Ufaransa ndani ya Lebanoni umezidi kuwa mkali, lakini baadhi ya nchi washirika wa magharibi za Kiarabu zilizozunguka Lebanoni zinapeleka shinikizo kali kwa Lebanoni kuhakikisha kuwa inawapokonya silaha Hizbullah. Mshirika muhimu wa Hizbullah Lebanon, Irani, tayari na yeye ameingilia kati baada ya kumtuma mkuu wake wa usalama kule Lebanoni kwenda kujaribu kushawishi hili lisitokee, lakini ni kama malumbano yalitokea makali kabisa kati ya waziri mkuu wa Lebanoni ya sasa Nawaf Salami pamoja na Rais Joseph Aoun pamoja na mwakilishi huyu wa masuala ya kiusalama wa Iran Ali Larijani. Amani iwe nawe popote ulipo. Assalamu alaikum, peace be upon you. Bila shaka wewe unaendelea vyema kabisa popote ulipo. Nataka kuja kuzungumza au nimekuja kuzungumza nawe kuhusu hali inayoendelea Lebanon katika kile ambacho wachambuzi wengi wanahisi kuwa kuvurugika zaidi kwa Mashariki ya Kati kunakotarajiwa, ambapo huenda kukatokea ndani ya Lebanoni baada ya washirika hasa wa mrengo mkali wa kulia kule kwenye serikali ya Israeli na washirika wa serikali ya Marekani kupeleka masharti yani au shinikizo kubwa kwa serikali mpya ya Lebanoni kuwapokonya silaha Hizbullah, kuvunja nguvu ya upinzani wowote. Wiki jana tayari kwa ushawishi wa Tom Barrack na Marekani, serikali ya Lebanoni ilianza kuwapokonya silaha makundi yenye silaha yaliyo katika kambi za wakimbizi yanayounga mkono wa Palestina, makundi ambayo yamekuwa yakiishi ndani ya ardhi ya Lebanoni kwa miaka mingi sana toka kufurushwa kwa Wapalestina mwaka 1948 katika ile Nakba. Baadhi ya Wapalestina wengi walikimbilia upande wa Lebanoni, lakini vita ya mwaka 67 pia ilipeleka Wapalestina wengi kuishi Lebanoni. Sasa kumekuwa na makundi makubwa ya upinzani yakiwepo kwenye ardhi ya Lebanoni. Hii ni historia pia ya makundi yamewahi kuwepo Syria miaka ya nyuma, hata yalivyoondolewa. Hata Yasser Arafat alikuwa akiishi Syria kabla ya kuondolewa akaenda Tunisia. Hata wakati Bill Clinton anamtafuta kwenye mazungumzo ya kuja kuanzisha kile kitu kinaitwa Oslo Accord ya mwisho wa miaka ya 80 mwanzo wa miaka ya 90, Yasser Arafat alikuwa akiishi Tunisia baada ya kufurushwa kwenye nchi nyingi za Mashariki ya Kati, kwa kuwa nchi nyingi zilikuwa washirika wa nchi za Magharibi kuwa hawakuwataka kuwa pale. Sasa nguvu kubwa inayosukumwa hivi sasa ni kuondoa nguvu ya upinzani ambayo ndio nguvu pekee ambayo inasema inamsumbua Israeli ya Hizbullah. Israeli ilikuwa ikikalia Lebanoni mpaka nguvu ya Hizbullah ilivyotokea kwa nguvu kabisa mwaka 2000 iliondoa Israeli kutoka Beirut na Israeli ikakimbilia kusini mwa nchi ya Lebanoni. Lakini msukumo wa Hizbullah wa mwaka 2006 katika vita kubwa ilipelekea Israeli kuondoka tena eneo la kusini na kusogea karibu na mpaka, kubaki kwenye mashamba ya Bekaa na huku pembeni ambapo kuwa ndio walikoenda kujikita zaidi baada ya kuondoka, na kukapitishwa azimio la Umoja wa Mataifa namba 1701 ndio lililopelekea kumaliza mzozo. Vurugu za hivi karibuni kati ya Hizbullah pia zimeonyesha kuwa zilileta athari pia na zimebaki kuwa ni tishio katika eneo ambao hawawezi kudhibitiwa, kwa sababu ukitazama washirika wengine ambao wako pembezoni ni wamefungwa kwa makaratasi ambayo yanawafanya kuwa hawawezi kufanya lolote. Misri amefungwa na mikataba ya kuanzia mwaka 79, Jordan amefungwa na mkataba wa mwaka 94. Kwa hiyo hawa ndio walio pembeni, lakini upande wa pili wa Syria, Israeli yuko ndani kabisa ya ardhi ambapo kuwa kulikuwa kuna mkataba wa mwaka 74 ambao pia ulikuwa umefunga kuwa Israeli asingeweza huku kwenda huku. Sasa upande mmoja wa Lebanoni ndio upande ambao unawasumbua kwa sababu haujafungwa na mkataba wowote na upinzani una silaha kali uko eneo hili. Shinikizo kubwa likapelekwa kwa Marekani. Marekani akapeleka shinikizo kwa washirika wake wengine. Ufaransa amekuwa karibu zaidi na jeshi la Lebanoni kihistoria kwa sababu aliwahi kuwa mkoloni. Ufaransa ameiambia serikali ya Lebanoni kuwa ni lazima Hizbullah wapokonywe silaha, makauli ambayo ndio imesukumwa na mwakilishi wa Marekani Tom Barrack. Lakini washirika wa karibu walioizunguka Lebanoni, hata washirika wa Kiarabu Wamegoma kuanza kupeleka ufadhili wao kwa nchi ambayo ilikuwa imekwisha kwenda kukwama, uchumi wake umekwenda kustak kabisa. Wamegoma kupeleka fedha kwa sababu ya shinikizo kuwa ni lazima serikali ya Lebanoni iamue kuachana na Hizbullah, na lengo lote hili ni kudhibiti nguvu ya upinzani wa Irani ambayo ilikuwa inaelekea huku. Nguvu ya Lebanon au nguvu ya Hizbullah ilishaanza kuathiriwa kwa kiwango kikubwa baada ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad, kwa sababu hapa ndio kulikuwa kuna mnyororo mzuri wa kusambaza silaha, manake kuwa silaha zilikuwa zikitoka Irani zinapita Iraq, Iraq zinaingia katikati hapa Syria, Syria zinakuja upande wa pili wa Lebanoni. Sasa kuwepo na serikali ya kwao ambao wanaimiliki ya kimamluki ambayo iko Syria, manake wamekata usambazaji wa silaha kuelekea kwa Lebanoni, lakini si kuwa wamekata usaidizi wa moja kwa moja kuwa labda wanaweza wakavunja nguvu ya upinzani, kwa sababu hata Israel wakati anapigana na Lebanoni mwaka 2000, wakati anapigana na Lebanoni, anapigana na Hizbullah mwaka 2000, anapigana na Hizbullah 2006, hapakuwa na connection ya silaha kwa kupitia Syria, kwa sababu Irani aliingia rasmi Syria mwaka 2013 baada ya mzozo ule wa Arab Spring kuwa mkali sambamba na Urusi alipoingia mwaka 2015. Kwa hiyo wakati wa vita 2006 hapakuwa na connection ya kupitisha, isipokuwa Iran, kitu ambacho mara nyingi amekifanya kwa washirika wake wanaosumbua ni kwa sababu huwa anawapa ujuzi, teknolojia na malighafi kuwa wana uwezo hata wa kutengeneza silaha zao wenyewe. Ndio maana unaona Wahuthi ya Yemen wana uwezo wa kutengeneza silaha hadi makombora ya ballistic wanayarusha vizuri tu, lakini umeona kuwa upinzani wa Hamas ndani ya Palestina umekuwa una viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza silaha, acha na zile ambazo wanapitisha kwa pembeni, lakini pia wana uwezo wa kutengeneza silaha. Hizbullah wana uwezo wa kutengeneza makombora, wana uwezo wa kutengeneza drone, wana uwezo wa kutengeneza silaha nyingi wanazo, wana uwezo wa kutengeneza wenyewe. Na hii ni Irani jinsi anavyodili na washirika wake, mara nyingi hutoa uwezo hadi wa teknolojia na ujuzi kuwa mnaweza mkafanya wenyewe pale huenda njia zikawa zimefungwa mkafanya wenyewe. Kwa hiyo hii ni shida nyingine ambayo inakuwepo. Sasa kwa hivi sasa ukitazama kinachotafutwa Lebanoni ni kama kinatafutwa civil war, yani vita ya wao kwa wao. Miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 na Lebanoni imepitia miaka 15 ya vita kali kabisa ya kimadhehebu. Washia, Sunni na Wakristo wameuana kweli kweli, na huku baadhi ya nchi zikiunga mkono pande ambazo zinahisi ni pande zao. Kwa hiyo waliuana mpaka walipofikia mwafaka wa kuunda serikali ambayo imegawika, serikali ambayo itaendeshwa kwa mujibu wa nafasi kwa wingi wa madhehebu. Wakaamua rais atakuwa ni Mkristo kutoka madhehebu ya Maronite na waziri mkuu atakuwa ni Sunni, Muislamu wa Sunni, na spika wa bunge atakuwa ni Shia kama alivyo hivi sasa Nabih Berri. Nabih Berri ambaye ndio spika wa sasa wa Lebanoni ndio kiongozi wa juu mwenye nafasi ya juu ambaye anapingana na wazo la kuwapokonya silaha Hizbullah, na hii kutokana kuwa Nabih Berri anaunga mkono na Amal Movement ambao ni washirika wengine chama cha Kishia kilicho kwenye serikali. Yeye ndio anayepinga kwa kujua kuwa uamuzi huu utahatarisha zaidi Lebanoni, kwa sababu Lebanoni inabaki kuwa ndio nchi pekee ambayo haina makundi mengine kama ya IS, sijui makundi ya Al-Qaeda mengine, kwa sababu tu kuna Hizbullah ukilinganisha na nchi zingine zilizobaki, kwa sababu Hizbullah wanaamini, na kura iliyofanyika ndani ya Lebanoni ikijumuisha madhehebu yote yanaamini kuwa usalama pekee wa mipaka ya Lebanoni ni Hizbullah, kwa sababu upokonyaji wa silaha wa Hizbullah utasababisha Israeli ivuke mstari na kuja kutaka kuitawala Lebanoni kama ilivyofanya kwa Syria na nchi zingine ambazo zinakosa ulinzi. Kwa hiyo wanaamini wa Lebanoni wengi kuwa usalama wao na uvamizi kutoka nje bado unatoka kwa Hizbullah na si kwa jeshi la Lebanoni ambalo halina fedha, jeshi ambalo ni tegemezi kwa nchi za magharibi na jeshi ambalo linapokea maagizo kutoka nje. Sasa uamuzi wa baraza la mawaziri la Lebanoni na bunge kuamua, hasa baraza la mawaziri lilipokutana kwenye mkutano ambapo ulisusiwa na baadhi ya mawaziri ambao wanatoka Amal Movement na vyama vingine vya Kishia, uliazimia kuwa ukaipa bunge au ikapewa jeshi mamlaka ya kuandaa mpango kamili wa jinsi ya kuwapokonya silaha Hizbullah ambao unatajwa kutimizwa mwisho wa mwaka huu wa 2025 utakuwa umekwisha kukamilika na kufahamika jinsi gani watawapokonya silaha Hizbullah. Hili ndio linaleta mashaka na ukakasi, kwa sababu kiongozi mkuu wa Hizbullah Naim Qassem amekwisha kutangaza kuwa swala la kuwapokonya silaha halitokuja kutokea na halitokuwepo, huku akiashiria kuwa Lebanoni italipuka. Manake kuwa unaweza kuhisi kuwa Lebanoni ikarudi tena kwenye hali ile ya civil war, vita kubwa kabisa. Lakini wachambuzi wengi hata ndani ya Lebanoni wanakubaliana kuwa Kupokonya silaha kwa Lebanoni hasio maslahi kwa ajili ya Lebanoni, isipokuwa ni maslahi kwa ajili ya Israel, lakini wana mashaka kuwa kama kutapokonywa silaha Hizbullah, basi nchi yao itakuwa uchi na mipaka itakuwa wazi na uvamizi utakuwa mwepesi zaidi ukilinganisha na hivi sasa, kuwa uvamizi pekee unaoweza kutokea ni wa Israel kushambulia kutoka nje, lakini sio kuikalia ardhi ya Lebanoni kwa mbali. Kwa hiyo wengi wa Walebanoni wanakubaliana kuwa haiwezekani kwa hivi sasa. Waziri Mkuu wa Lebanoni Nawaf Salam pamoja na Rais Joseph Aoun ni wote wamekuwa ni washirika wa Magharibi na wote wanaashiria kuwa kukubaliana na kile ambacho Magharibi wanakitaka na uamuzi wa Tom Barrack, na ndiyo maana kulitokea msuguano mkali kati ya waziri mkuu wa Lebanoni pamoja na Ali Larijani. Waziri mkuu wa Lebanon Nawaf Salam pamoja na Rais Joseph Aoun kwa sasa wanaonekana kama ni washirika halisi kabisa wa Magharibi kwa misimamo yao, na wao ndio wanasukuma ajenda ya kupokonya silaha kwa Hizbullah, jambo ambalo lilileta mtafaruku kati ya mwakilishi wa Irani aliyetembelea pale Lebanoni Ali Larijani, mshauri mkuu wa masuala ya kiusalama, alipotembelea pale, walikwanguana kwa maneno makali mbele ya vyombo vya habari kati ya waziri mkuu Nawaf Salam pamoja na Ali Larijani, ambaye kuwa Nawafi alikuwa akishutumu Irani kuwa Lebanoni ni nchi huru ambayo haiingiliwi wala haipangiwi na nchi yoyote kuamua mustakabali wake, na ndipo Larijani akamwambia kuwa Irani haipangii nchi yoyote inachopanga. Irani inakubaliana ikiwa serikali itakaa na upinzani wakaamua kukubaliana, yenyewe itatii maagizo yao, lakini anayeipangia nchi ya Lebanoni kupanga wanachotaka kukipanga ni washirika wa Marekani, Israeli na wengine ambao ndio wanaishinikiza serikali ya Lebanoni kuwapokonya silaha Hizbullah. Jamani, lolote litalokuwa, upokonyaji wa silaha kwa Hizbullah ni hatari mno, na huenda tukashuhudia mzozo mwingine mkubwa ambao ni faida kwa Israeli, kwa sababu Israeli anataka ukosekane utulivu wa nchi nyingi zilizomzunguka ili aweze kwenda kuzikalia na kuja kuchukua kile kitu kinaitwa Great Israel. Kwa wakati nyinyi mnararuana na vurugu zenu, ye anaingia, anasogea, anakaa, anaanzisha ujenzi kama alivyofanya kwa Syria. Matokeo yake kuwa pale mtapokuja kukaa na kumaliza mizozo yenu, yeye hawezi tena kuondoka hilo eneo, na tayari sera ile ya Great Israel inaendelea kutembea. Kwa hiyo kinachotafutwa Lebanoni ndio ambacho kilitafutwa Syria na kimetimizwa, kwa sababu Israel hawezi kuondoka Syria, na hilo lina baraka zote za nchi za Magharibi. Sasa hatujui nini kitatokea. Je, kweli serikali ya Lebanoni itailazimisha Hizbullah kusalimisha silaha au Hizbullah watakataa au nini kitachotokea? Kwa sababu kwa vyovyote vile kuna shinikizo la nje kutoka nchi za Magharibi, kuna shinikizo kutoka nchi za Kiarabu, kuna shinikizo kutoka kwa wafadhili wa kifedha kwa Lebanoni kuhakikisha wanapokonya silaha Hizbullah, na Hizbullah wameapa kuwa hawatosalimisha silaha zao kwa njia yoyote ile. Asanteni.